Now, respects to the legend, God himself, Man Water.
Yeah man, yeah man. Karibu sana kwenye show mkubwa wa kazi.
Shukrani sana.
Yeah.
Karibu sana Man Maji, I say, yo, you've done a great job.
Pamoja sana, pamoja sana. Thank you very much.
Tunakushukuru kwa kutupa ngoma nzuri.
Sana.
Yeah, karibu sana.
Thank you very much.
Na licha tu ya kutupa ngoma nzuri, na pia umesababisha hadi sisi wengine tumepata kazi kupitia shughuli ambazo nyinyi mko mnafanya. Kwa sababu kuna mikwaju umeachia mangoma, kwa sababu bila muziki sisi hapa tungekuwa tunafanya shughuli zingine.
Hatuna shughuli.
Sasa lakini muziki ndio umesababisha kidogo tunachagiza chagiza kama hivi.
Tuna tunachagiza, you know?
Na
Yes, so Man Water, karibu sana East Africa TV.
Mimi nashukuru sana sana na yeah, it's a long time.
It's been a while. Mara mwisho kuja hapa kwenye Friday Night Live ilikuwa ni kitambo, eh?
Kitambo sana, nafikiri sijui tulikujaga, nafikiri tulikuwa kama tunazungumzia issue ya 20% or something
Sana.
Oh
20%.
like that.
yeah.
If kitambo sana.
Long time.
Actually, studio yako imehama pale ilipokuwa zamani.
Nimehamama lakini bado still nachezea kino ile ile,
Maeneo yale yale.
Downtown Kinondoni.
unafahamu bwana.
Okay.
Pale pale, yani una studio, unatoka studio, umeenda Biafra, umerudi studio. Yani si unajua mtoto wa Kinondoni. Yeah, nacheza pale pale.
Kinondoni mwingi sana.
Yeah, kitu ambacho pia nakipenda sana kwa Man Water, unajua mtu akishatoboa kwenye maisha anakuwa anamsahau mtu pia ambaye alimfanya mpaka akaonekana. Man Water pia ni miongoni mwa ma legends ambao leo kesho hata ukimuuliza swali hawezi akaacha kumtaja Kameta.
Okay.
You know, Kameta ambaye ni producer ambaye amemfundisha Man Water, kwa
Okay.
Yeah.
asilimia kubwa. So mpaka sasa hivi bado mnawasiliana
That's nice.
Yani mpaka sasa, yani natoka hivi tumeachana naye.
na Kameta?
Ebwana.
Okay.
Bwana mimi ngoja nikapumzike, na ilikuwa bado kidogo tu anisindikize katika hili.
Okay.
Ebwana hii.
Okay.
Sababu ni mtu ambaye ana bless kila step ambazo napita. Na hiyo ilianzia kuanzia alipoamua kuachilia kila kitu ambacho anahitaji mimi nikifanye kwenye music.
Okay.
So sijakuona jamaa kama yule. Hatujachangia damu, lakini kwa sasa hivi naiona kama tumechangia damu, kwa sababu niko karibu na familia yake na yupo karibu na familia yangu
Ni ndugu.
Okay.
na hatujawahi kutofautiana.
Okay. Ngoma yako ya kwanza kabisa, turudi nyuma Man Water, alafu tutarudi huku tena mbele, you know? Ngoma yako ya kwanza ambayo uliitoa wewe kama producer.
Sio mbaya.
I remember, labda nikumbuke ni ngoma ya Mr. Nice. You know, ndo ngoma yako ya kwanza kufanya wewe kama producer.
Ipi hiyo?
Yes.
Ilikuwa ni nilianza, Mr. Niliacha.
Inaitwa Ninakuita.
Ninakuita. Yes. Ukisikiliza ile ngoma sasa hivi ninakuita. You think kwamba kipindi kile yani kuna vitu ambavyo unatamani kweli uviingize kwamba haijakaa sawa ama ni vipi, kwa sababu it was your first kazi kuifanya.
Unajua, mi naona kwa time ile ilitoshea, na kwa sababu kila kipindi kina wakati wake. Siwezi kujutia hatua ya kwanza. Ni kama mtoto mdogo lazima atambae, alafu akiwa mkubwa aseme da, najuta kutambaa. Sio rahisi. Kwa hiyo ninafurahia hiyo, huwa najaribu kucompare na sound ya sasa hivi. Yaani nafikiria kwamba hivi ilipataje nafasi, kwa sababu sijui ilikuwaje kuwaje yani.
Yes.
Lakini ndio hivyo, ni kama vile kumbukumbu ya picha yako zamani walivyosafisha yale, unakuta rangi haieleweki, lakini cheki sasa hivi ukisnap na nini
Ya zamani.
Wala nimeiva.
unaona kwamba ingekuwa sasa hivi.
Yes. Kipindi kile actually ulifanya kazi nyingi sana za TMK Wanaume Family, right?
Yes, sana sana.
Yeah, lakini pia kulikuwa kuna TMK Wanaume Family na TMK Halisi, Wanaume Halisi.
Wanaume halisi halisi.
Ni kama kulikuwa kuna uadui kati yako pia na TMK Wanaume Halisi, kwa sababu ulikuwa unaonekana sana umebase sehemu moja. Ni kitu ambacho pia kipo sasa hivi. Naweza nikasema pia kwa Tanzania hakipo sana, kwa sababu mtu kama S2Kizzy anaweza akafanya kazi na Diamond, lakini akatoka hapo akaenda kufanya pia kazi na Alikiba, you know?
Alikiba.
Kwa kipindi kile ilikuwaje?
Kipindi kile kwanza mimi nilikuwa nimebezi sana na TMK halisi, lakini hao wote walikuwa ni washikaji zangu. Lakini once ulivyotokea ule mpasuko na wao wakaona kwamba ngoja tugonge mikono na Water, kitendo cha kupiga ile mikono upande mwingine ukawa unaona kwamba huyu jamaa kama yuko upande wao.
Au mbona kama anatu
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi walikuwa kidogo hawanipi ushirikiano, lakini sio direct kabisa, huwezi kunotice kwamba hawa jamaa wamekukimbia.
Kama amenivalia hivi.
Lakini ilibidi na mimi ni kazi nilikuwa na ilikuja kujionyesha zaidi wakati tunazindua ile ndege Tunduni, Diamond Jubilee pale, ilikuwa
Yeah.
Yo.
balaa. Kwa moja kwa moja utafikiri mimi nilikuwa official producer wa
Okay.
Halisi.
Wanaume Halisi.
Okay.
Kwa hiyo nikikutana na wana huko kina Chege wanania, Inaonekana kama kuna kitu hivi,
Wa family yao.
Mm.
lakini wanahitaji nifanye nao kazi, lakini ndio hivyo. Kwa game wakati huo ilikuwa hivyo, lakini sasa hivi naona iko tofauti.
Mm.
Watu wanaelewa kwamba unachokifuata somewhere ni kazi.
Okay.
Mimi ni kama duka tu, nitamuuzia mtu yoyote, huyu anayekuja kununua soda, huyu atakuja kiberiti, chochote tu namhudumia yote bila kufungamana na nini.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo wameielewa, kwa sababu unachokifuata unafuata kazi, sio yale mambo ya personal issues.
Okay. Tutegemee nyimbo nyingine kati yako wewe na Alikiba, kwa sababu kuna vitu vitu hapa katikati maybe tulikuwa tunasikia mambo ya Alikiba yuko sawa na Man Water hivyo hivyo, so tutegemee ngoma nyingine tena itakuja ukiachana hii Legendary.
Yeah, of course, tukiachana na hii sasa, hiyo zinabaki ni ratiba, kwa sababu kumbuka katika wimbo huu ni wimbo wangu, nimemshirikisha Ali na
Okay. Mm.
Na Obama.
Bella. Kwa hiyo inaweza zikatokea sasa ni labda ni Bella kama Bella au Ali kama Ali.
Mm.
Au wewe umewapigia mdundo.
Okay.
Lau si ndo kama hivyo, yani wamefanya, yani nimehusika katika kutengeneza tu, lakini hii nimehusika mimi kama kutengeneza na kuimba nao, lakini kuwakutanisha pia.
Na kuimba. Okay.
Ndio maana tumesema combination imerudi, kwa sababu ile ilikuwa ni combination. Kama tunafahamu Bella na Ali walikutana kwenye Nagaramia,
Yeah. Ni wewe wewe.
na dude lilikuwa limeenda viral sana.
Yeah.
Kwa hivyo, lakini pia Bella na mimi nilikutana naye kwenye Nashindwa Nani Kama Mama, umeona, na Ali kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo
Okay.
Hii mlirekodi lini?
hii ngoma hii ya Kilejendari, hii kwa kuzungumza ukweli ni wimbo ambao unaweza ukaona mwaka na nusu.
Oh.
Oh.
Nimependa the fact Man Water kwamba
Kwa sababu yani ipo siri, mwingine atastuka. Yani ukisikiliza wimbo kama huu na nikikwambia mwaka na nusu, sio kwamba muda wote ulikuwa unapikwa. Mimi nimeheshimu kuanzia ile stage ya kwanza ya kuunda wazo.
Yeah, man.
Day one nilicount kama siku imeanza tayari. Lakini siku ya kusema kurekodi naweza nikasema niliwarekodi kama wiki tu au ni wiki mbili. Ila wazo mimi naanzia kwenye wazo
Wao wenyewe.
mm.
lilipoanza kuclick kwamba natengeneza Kilejendari.
Ya Ali na Bella.
Maana nilianza na wazo, melody, nini, nikikusana yote hii ndo napata mwaka na nusu.
Ah, okay.
Okay.
Yeah.
Na uliwaambia kabisa kila mtu kwamba nitamshirikisha fulani na fulani au kila mtu kapiga verse yake zikaunganishwa?
Hapana, ingawa studio kila mtu alikuja kivyake, ila walifahamu kwamba nawashirikisha kwa sababu nilikuwa na share zile ideas.
Ah, okay.
Unaonaje ukikaa hapa kuna kitu kama hichi, ila namna ya kuattend studio kila mmoja alikuja kwa muda wake, kwa sababu kwanza ni kazi kwa kukutanisha hawa
Sana.
Yeah.
katika muda mmoja, kila mmoja na ratiba zake na
Ya ngumu sana.
Mm.
nini, na mimi nilikuwa naendana nao.
Vibaya mno.
Kuna mwingine kwa mfano Ali anaweza akawa na ratiba usiku anapotoka gym, Bella anaweza nikampata kabla hajaenda kwenye show, labda jioni jioni hivi mchana, so haziwezi kumatch hiyo hata siku moja.
Mm.
Yeah.
Oh.